Naanza na bosi Sebo kutoka EFM, redio yetu pendwa, kaka yangu mkurugenzi Majizo, asante kwa kuja, nimekuona, ubarikiwe. DJ tutakuwa dakika kidogo kidogo alafu naendelea. Nimefurahi kuona watu, kuna watu ambao nishafanya nao kazi. Unajua ukiishi na watu vizuri watakusupport always. Nisha kufanya kazi na kampuni ya Dar Ceramica. Namuona dada yangu Leila yuko hapa amenisupport, God bless you. Na mnaona maua yote yametaradadi ni yeye, ameniambia Shishi, najua unapenda maua, nakuletea maua. Yaani nimefurahi sana. Asante sana dada Leila, ubarikiwe inshallah, Mungu akuweke. Dada Hoods wote, the sisterhood, si ndio dada Hood? Okay, wamenirekebisha. Sisterhood wote wako hapa, wamejiachia wenyewe, nakwambia hawana mbambamba, wapo na mimi mwanzo mwisho. Tunaendelea kuwepo hapa, niko na ndugu zangu wa Home Base. Hawa ni watu wangu ambao soon as well tutakuwa nao tukifanya kazi. TV zote mnavyoziona zimefungwa frati 55, freezer, fridge, sijui vitu gani vinavyoviona viko hapa ni kutoka Home Base. Ukitaka kupata burudani na saburi yako pendeza, basi hakikisha unatumia vifaa vyao vya Home Base. Bana, mimi sio mtangazaji, lakini ninafurahia kuwepo nanyi wote. Nina majirani wako hapa. Nina jirani yangu amejitambulisha na yuko pale kutoka Giana Hoteli. Karibu sana kiongozi. Kiongozi, are you there? Upo? All right. Karibu. This is the Shishi Food. This is a wonderful life. Nafurahi kuwaona timu yangu nzima kabisa ambayo inatufanya tuwepo hapa leo ni kutoka Manispaa. Kaka yangu Dani nakuona. Dani, you see, I see you. Okay, sawa. Namuona ambaye ametoka anatuwakilisha kutoka kwa dada yetu mkurugenzi wa jiji letu hapa la Kinondoni. Dada nakuona, asante kwa kufika kutuwakilisha. Namuona kaka yangu Masagida, Masagida. Bana, I love you. Na wengine, kaka yangu mwingine pale naye tutarudia jina lake vizuri, yuko katika ofisi zetu pia. Kaka yangu diwani, jamani, diwani wetu wa hapa Kijitonyama. Bwana, mimi nakupenda sana. Wewe hauna mbambamba kabisa. Kuna muda tutakupa uongee. Diwani ambaye ana upendo kwa kweli, kuwa na viongozi wa serikali wazuri namna hii inapendeza sana. Hivi kuna watu nimewasahau. Jamani, waandishi wa habari nyie ndio mko hapa, maana nyie ndio wenyewe bwana. Asanteni kwa kuja sana sana sana. Ndugu zangu wa Stanbic Bank pia wa akaunti ya Mpambanaji walikuwepo hapa, naona wapo pia. Asanteni kwa kuja. Macha kama Macha, I see you. Huyo mzee wa mabango, dakika 5 kama unavyoona Shishi Food ikifanya kimumuli hapo vile, yeye ndo anahusika na mpango mzima. Jamani, kuna watu wengine ambao nimewasahau. Wateja wangu wote, yani wote nitabidi nifike nianze kuuliza kwa majina. Yaani niwape tu shout out wateja wangu, maana leo ni siku yetu. DJ wetu pia, DJ japokuwa uko juu sana lakini utapunguza sauti kwa mbali. Jamani, kuna mtu nimemsahau. Ana moyo? Najua yuko njiani anakuja Sada. Lakini Sada, kwa nini umeniwekea miamvuli shoga yangu? Kwani kuna jua au kuna mvua ulitabiri? Jamani, mambo ya deco madogo madogo kama unavyoona hapa ni Sada's events, ana deal na vitu kama hivyo ukiwa na shughuli yako. Bila kusahau mdogo wangu Magic Oven Cake, ukitaka keki kwenye shughuli yako yeye anakuletea. Mmeona keki ile pale, tutaikata hapa hapa. I wish ingekuwepo hapa before, au mtaisogeza. Mtaisogeza eh? Bila kusahau wapishi wangu wa Shishi Food wote, maana this is a Shishi Food ambao wao bila wao kwa kweli mimi siendi. Tuna mafundi wetu ambao ni wao ni jamani. Bana Wile uko wapi? Hebu njoo.
Wile, Meshak, Joel, hawa mtakuja kuona baadaye kwenye mtandao wangu, ni watu ambao ndio wametengeneza hii. Nimewapa idea yangu, wameifanyia kazi. Kwa ni vijana wa Kitanzania na wanafanya kitu hiki vizuri kwa bei ambayo ni reasonable. Wengi wamefurahia kuona kidude kama hiki nimekitengeneza, lakini ni kitu kinatoka kwenye kichwa changu na tunapeana idea na wanatengeneza vizuri. Shout out sana kwenu mafundi wangu wote ambao mmeshiriki. Tulilala hapa hapa, tulipika mchana hapa hapa, tukala usiku kuhakikisha kitu kama hiki kinakuwa kizuri. Wateja wangu mimi kwangu nyinyi ni wafalme. Kama kuna mahali nakosea, mimi pia ni binadamu. Kama kuna lolote tutaambizana. Mimi natumai Suzana, nikurudishie maiki uendelee, kama kuna issue utaniambia. Tuendelee kunywa vinywaji vipo, vyakula kama kawaida vipo vya kutosha. Tuko hapa eneo la barabara ya Mabatini, Kijitonyama, mkabala kama unavyoona na ofisi za kata. Jamani, tuendelee kunywa, kuenjoy. Suzana, thank you so much.
Thank you, Zuena. So usiondoke kwanza kwa sababu kuna keki hapo pembeni ambayo imetoka Magic Oven kama ulivyotuambia. Ni ishara tu ya kucelebrate, kumshukuru Mungu kwa sababu tunaita the returning of Shishi Food baada ya kutokuwa miezi miwili on. Sasa mimi niombe tu kwa niaba yetu sote kwa sababu tunao mabosi wetu na kama kaka zetu ambao wamefika kukusupport. Nimuombe kaka Sebo popote ulipo, lakini nimuombe bosi Majizo kwa heshima sana popote mlipo, tafadhali msogee mtuwakilishe sisi pamoja na Shishi kukata keki hii kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa yote ambayo yametokea. Dada Leila pia nakuomba hapa mbele. So